Naam, kwenye taarifa tanzia ni kwamba msichana mmoja mwenye umri wa miaka 20 amefariki katika hali ya kutatanisha huko Juja. Msichana huyo kwa jina Faith Awouri alikuwa mwanafunzi katika Chuo Kikuu cha Jomo Kenyatta. Inasemekana kwamba wakati wa kifo chake alikuwa na mpenzi wake, lakini haijabainika nini haswa kilichosababisha kifo chake. Nicholas Wambua alitembelea eneo la tukio hilo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Hii ndiyo picha mwenda zake Faith Awouri akionekana mwenye wingi wa bashasha, picha ambayo ni ukumbusho wa pekee alionao James John, swahiba na jirani ya marehemu. Taarifa kuhusu kifo cha Faith zilitangazwa jana na kuacha marafiki na majirani kwa mshangao mkubwa.
Kijana mwenye ni boyfriend huyo msichana alikuja akafunga mlango, ndio akasema kuna moto, akaenda kuita caretaker. Caretaker akatubishia milango tusaidiane kuzima moto.
Kifo chake kingali kitendawili, kwani hakuna anayejua iliyojiri ila tu kumbukumbu za moshi uliofuka kutoka kwa chumba chake hapa Alfa mtaa wa Muchata, Juja. Msimamizi wa jengo hili Stephen Mungai aliamshwa asubuhi ya saa 7 na mpenzi wake Faith anayetambulika kwa jina Marcel kusaidia kuzima moto ambao alisema ulikuwa umezuka kutoka chumba cha Faith. Alipoulizwa iwapo palikuwa na mtu ndani ya chumba hicho,
Huyo kijana akiuliza kaa kuna mtu, alikuwa anasema ajui. Sa after some time ya kustruggle kuzima moto ndio watu walinotice kuna mtu ndani. Msichana mwenyewe alikuwa kwa kitanda kama amelala, but ilikuwa imechomeka saa hizo mbao zilikuwa zimeingiana na ndani.
bado hatujathibitisha madai ya wakazi wa mtaa huu kwamba Marcel alionekana katika eneo hilo muda kabla moto huo kutokea. Faith ambaye alikuwa na umri wa miaka 20 pamoja na mpenzi wake alidaiwa kumtembelea mara kwa mara, walikuwa wanafunzi katika Chuo Kikuu cha Jomo Kenyatta.
Yeye alikuwa anatoka anakuja, but saa mtu unajua, mtu kama mimi wanga nalala saa, but nikawa alikuwa tu bado anakuja analala sometimes. Most of the times alikuwa anakuja analala. Kijana, nyumba ilikuwa ya msichana.
Kitendawili cha kifo chake bado hakijataguliwa, huku maswali si haba yakiibuka. Aidha, juhudi zetu za kuzungumza na mkuu wa polisi katika kituo cha polisi cha Ruiru Isaac Thuranira ziliramba mchanga alipotueleza kuwa hangeweza kuzungumza swala hilo hadi pale uchunguzi utakapokamilika. Tumearifiwa kuwa polisi wanazo jumbe za vitisho alizokuwa akitumiwa marehemu. Iwapo polisi watafuata fununu tofauti kuhusiana na kifo cha Vicky, huenda ikawa ni kazi nyingi, lakini sasa wanangoja upasuaji ili kubaini kifo chake kilitokana na nini. Nicholas Wambua, KTN Juja.